E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na vimekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha watu ambao wanafanya vizuri sana katika industry kutokea hapa 255 na wamezidi kuwa ni masuperstar wakubwa sana na ni macelebrity wakubwa, so almost kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kinazidi kufuatiliwa kwa ukubwa sana na idadi kubwa ya watu. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo sana ikiwahusu hawa macelebrity wawili ambao of course si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course wamekuwa ni naweza nikasema ni magwiji wakubwa sana katika engo ya music, na tumezidi kuona ubabe wao ambao wanazidi kuonyesha kwenye industry ya music kila siku kutokana na aina mziki ambao wana produce, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakitoa mziki wao ambao ni flavor ya aina yake na vitu kama hizo. Japokuwa this time around tumekuwa tukipata scandal za kuweza kuona kwamba kuna swala la kuachiwa kwa albums kwa baina hawa watu wawili, tukianza na Zuchu akiwa anadai kwamba kuna album yake ambayo anataka kuiachia hivi recently, lakini kabla ya kuweza kuachia hivi karibuni hii album, basi yuko na single yake ambayo ameweza kuiachia siku ya jana, na of course right now iko na views wengi sana mjini YouTube, takriban kama watu 200,000 wametoka kuiangalia ngoma hiyo ambayo inaitwa Pwita, ambayo of course ni ngoma ya kimapenzi na imeweza kudedicate namna gani ambavyo Zuchu of course ni kama alikuwa anamwimbia mpenzi wake huyo ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Na baada ya hapo tunategemea mwezi wa 9 huu ambao tumeweza kuingia, basi album itaweza kuachiwa ya upande wa Zuchu. Lakini hapo hapo bwana, kwenye swala la kimahusiano la Zuchu na Diamond Platnumz of course imekuwa ni gumzo sana. Nakumbuka hii imekuwa ni season ambayo naweza nikasema ni season nzuri sana kwa upande wa hii couple, na of course wamezidi kuendelea kupata blessing kubwa sana, japokuwa kumekuwa kuna challenge ambazo zinakuwa zinatokea, lakini hizi ni za kawaida sana katika mahusiano. Lakini kama of course mnapendana, basi lazima muweze kuzisolve na kutafuta njia pia ya kuendelea ku move on katika next stage, na hii imezidi kuonekana kwao imekuwa hivyo. So kuna kitu ambacho kimekuja kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana hakuwepo kipande cha hapa 255 na ameweza kurejea hapa 255 baada ya kutoka kipande cha Amsterdam ambako huku alikuwa na show yake ambayo of course ameweza kuperform na kuweza kurudi hapa 255, na of course hapa 255 bwana ndiko ambako aliweza kumwacha mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na moja kati ya rafiki yake ambaye huyu pia ni artist kutokea hapa 255 wa Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Jux. Ameweza kuonekana kwamba right now bwana amezua gumzo na taharuki kubwa sana baada ya kuwa na ukimya wa kipindi cha muda mrefu kwenye swala la kimahusiano yake, na amekuja kumexpose mpenzi wake ambaye anaitwa Prisk, ambaye huyu bwana anatokea kipande cha Nigeria pale, na siku ya jana bwana ameweza kufanya surprise ya kuweza kwenda pale Nigeria kwa kuweza kuitembelea familia ya Prince ambaye huyu ni mpenzi wake, kwa lengo kubwa, kwa sababu ilikuwa pia ni siku ya birthday yake, so akaona bora aifanye katika namna kama hiyo kwa kwenda kumtembelea mama mkwe, na of course ilikuwa na vibe kubwa na vitu kama hizo. So ile reaction ambayo imeweza kutokea pale imeweza kumvutia sana Zuchu kiasi kwamba naye Zuchu ametamani bwana kiweze kufanyika kitu baina yake yeye na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambao of course bwana hawa nao wameamua kufanya jambo jipya na kuweza kujikuta bwana, kuna video ambayo imeweza kuonekana wakiwa katika huba zito wakiwa katika rooftop plan hivi, naweza kusema rooftop moja hivi ya nyumba yao kali sana, wakiwa wanakula upepo na vitu kama hizi. So watu wakaanza kucompare labda ni kama vile ni majibizano ambayo yanafanyika kati ya Zuchu na Prince afu Diamond Platnumz na African Boy, yani kwamba wakionyeshana dhahiri shahiri kwamba nani bwana ni mbaya zaidi kwenye masuala ya kimahaba na vitu kama hivyo, kwa sababu ni wana. So sometimes kwenye mashindano kama haya yanakuwa anaongeza chachu pia kwenye upande wao kimahusiano na vitu kama hizo. So hii imezidi kuonekana kwamba inaleta impact kubwa sana na imeweza kuonekana dhahiri shahiri bwana, hichi ni kitu ambacho kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu vitu ambavyo vimeweza kuendelea pale of course imekuwa ni vitu ambavyo ni vya kimahabati mazito sana na kuzidi kudhihirisha kwamba kweli Diamond Platnumz kudai kwamba anapewa mapenzi ambayo yeye mwenyewe hajaamini kwamba anapata mapenzi haya kutoka kwa mtoto wa Kizanzibari mwenye chuchu saa sita, yakidai kwamba anapata mapenzi ya kutoka Zanzibar yenye marashi ya karafuu, kwa sababu Zanzibar ni same place ambayo ameweza kuzaliwa Zuchu na huko ndiko ambako nature yake ilipo. So right now amedhihirisha dhahiri shahiri kwamba inabidi aonyeshe mambo mazito zaidi kwa Diamond Platnumz kwa upande wa Zuchu ili aendelee kumkamata zaidi kila siku kama ambavyo Amekuwa akiwish pia kutangaza kwamba anahitaji kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii moja kati ya issue ambayo of course imezidi kuonesha dhahiri shairi mapenzi yao bwana yamezidi kuwa ni makubwa kila siku na inazidi kumpa nguvu kwa kiasi kikubwa sana Zuchu, kwa sababu amekuwa akipitia nyakati ngumu sana, haswa kipindi ambapo anaona kwamba wake wenza wa Diamond Platnumz wamekuwa wakitafuta njia kutaka ku break up mahusiano yake kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hata mamake mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa hapendi au haoneshi ile interest kubwa sana ya kwamba anapenda Zuchu awe ndo mpenzi wake wa Diamond Platnumz. So changamoto zilikuwa kubwa sana hapa katikati, vikwazo vilikuwa vingi, lakini right now tunaona Zuchu bwana anazidi kuona kwamba dhahiri shairi mapenzi yake kama anafika katika peak ambayo ni hali ya juu sana, na hii inazidi kuongeza impact kubwa sana kwa upande wake na kuhisi kwamba anazidi kupata kile kitu ambacho alikuwa anakiwish kuweza kukipata kwa kipindi cha muda mrefu sana sana sana. So hii imezidi kuonesha kwamba dhahiri shairi bwana, hivi vitu vinazidi kuleta impact ambayo sio ya kawaida kwenye swala la kimahusiano la hawa watu wawili, na pia inazidi kuwafanya pia waendelee ku create ile bond ambayo ni kubwa na kufikia zile ndoto ambazo amekuwa akiweka, kwa sababu hata Diamond Platnumz amekuwa akimwahidi mambo makubwa sana Zuchu kwamba anahitaji kutaka kumwoa, lakini pia awe ni mwanamke wake wa maisha yake, kwa sababu age yake tayari ishafika miaka 35, inamaanisha ni mtu mzima mkubwa sana, na especially tayari ana watoto na familia kwa wazazi wenza tofauti tofauti, so anahitaji kuweza kupata mtu ambaye atampa comfortability kubwa sana, kuendelea kujikuta kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kufocus kwenye swala lake la music, kutengeneza mziki mzuri na kuweza kuishi maisha yake katika peaceful mind, kwa sababu age yake inaruhusu kufanya hivyo vitu kwa hivi sasa kuliko kuendelea kufocus na wanawake wengine tofauti tofauti, kitu ambacho of course kitazidi kumfanya anazidi kupoteza time na kulose ile focus yake kwenye jambo la music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.